Paula, bado unasoma?
Ndio.
Mara mwisho tumesikia na taarifa zilikuwepo pia mwenyewe uliposti unaenda kusoma nje, na recently baada ya muda mfupi tu tukaona umerudi Bongo. Watu wanauliza, lakini pia sisi wenyewe tunaona kwamba Paula yuko sana mjini, shule vipi?
I'm doing online classes.
Okay.
Yeah.
Wanaosema yasije kakutokea kama Dr. Mwaka ya kusoma mambo na udokta online ikaja ikaonekana kwamba elimu ni ya mchongo, unaambia
So kweli mimi nasoma online na siku yani hivyo wataona nimegraduate, nimepata my degree, yeah.
Chuo chako kinaitwaje?
Maltepe University.
Okay.
Yeah.
Nice.
Unawezaje kupractice wakati unasoma online?
Vipindi vyangu vyote ni vya asubuhi. Kwa hiyo kabla sijatoka nyumbani nakuwa nasoma online class.
Ndio.
Yeah.
Big time.
Thank you.
Paula anatumia muda mwingi sana kuzingatia mahusiano yake ya kimapenzi kuachana na biashara zake.
I don't think kama natakiwa kujibu hilo hapo.
Okay, no comment.
Ilikuwa ngumu sana kwa Paula na Rayvanny kuseparate.
No comment, tuendelee. Swali nyingine. Hapa jamani, tu focus sana na vitu vya biashara. Personal life yake tuiache. So ningeomba sana tu focus kumuuliza vitu vya biashara, maisha yake nyingine, lakini kikija kwenye mapenzi hiyo maswali tuiache.
Paula, ni wimbo gani ambao unakukosha sana kwenye album ya Harmonize ya Made for Us?
No comment.
Nyingine.
Paula hawezi kuchanganya mapenzi na kazi. Tunaamini pia Paula anaweza akachanganya mziki na kazi kama hiyo ya ubalozi kutoka Max. Kwenye EP ya Mbosso lakini album ya Harmonize. Ni ngoma gani ambazo utaweza kuzitumia wakati unatangaza sababu kutakuwa kuna photo?
Ngoma zote, ngoma zote.
Natumia nyimbo zote.
Yeah, zote.
Hata ile ambayo alisema akitoka labda asante Mungu kwa itatumika pia itakuwa ina sound good ile kwenye utangazaji.
Nyimbo zote.
No, anatumika ngoma zote. Yaani kwenye fashion mtu unaweka ngoma ambayo unaisikiliza. Hata ngoma zangu anapiga, hata ngoma za wasanii wengine anapiga, si ndio hivyo? Ni ngoma zote. Ya hiyo sio nanili.
Kumbe na wewe ni msanii pia.
Si ndio mimi ni msanii, nakwambia mimi ni msanii.
Mimi na swali kwako, swali kwako
Yeah. Sasa kwa nini asitumie ngoma zangu jamani?
na swali.
Kumbe kote huko.
Fashion ni ya kwangu, atumie tena ngoma nyingine ya watu wengine. No, ngoma zote.
Basi inaweza ikawa rahisi kwa Paula kukusogeza pia kwa Harmonize.
No.